You understand me?
And I understand, sir.
Usio ukasema unani understand alafu hujani understand. Watu wanataka umeme sio Kiingereza.
After 2 days, they reach the line. The coming Sunday, this energy is Saturday.
Not Sunday, Saturday.
Okay, no.
Wewe hujui Kiingereza? Ndio maana nasema hakuna cha Kiingereza, watu wanataka umeme. Jumamosi, usibadilishe maneno yangu.
Saturday.
Saturday ni Jumamosi, mtamtafsiria. Viko vijiji 59 Bahi na mna vitongoji 549 Bahi. Tumeshampa umeme vijiji 19, bado vijiji 40. Bahati nzuri vijiji vyote 40 Mheshimiwa mbunge na vitongoji vyake alishaviombea umeme na vyote tumempa. Badueli, bomba si bomba? Naomba nieleweke, nazungumza kwa kukandamiza. 40 vyote, hakuna mahala ambako tumeshatoa kwenye mradi vijiji vyote. Mkuu wa wilaya ameeleza hapa, hivi vijiji ndio vinaletewa umeme sasa hivi. Mkandarasi tumempa kazi mwezi Septemba mwaka jana, mwezi Septemba, hesabu mpaka leo ni miezi mingapi? Tumempa kazi ya miezi 24. Miezi 24 inaisha mwakani Juni. Kazi za mkandarasi alitakiwa tulipompa kazi aanze kufanya survey. Nadhani alipita pita kuweka mambo kufanya nini survey miezi 3. Baada ya miezi 3 kuanza kuagiza vifaa, baada ya kujua nguzo nikiileta ikae wapi, nayo miezi 3 ndio tulimpa kazi hiyo. Kwa miezi 6 ya nyuma alikuwa anafanya kazi hiyo. Nyewe wananzengo mnajua ukimkabidhi mkandarasi leo anaanza kufunga umeme leo hiyo hiyo. Na wala sio jukumu lenu mambo ya survey, hayawahusu, lakini nawaeleza mjue. Panga wewe. Mwezi juzi ndio ameanza kazi rasmi, na tumempa muda mfupi amalize kazi hizi za kuchimbia nguzo, kutandaza nyaya na kuanza kuwafungia mita za umeme. Ndio maana Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema kwamba Juni Agosti atakuwa ameshamaliza, na mimi nasema na ameshatuhakikishia kwamba kuja kufika mwezi wa 9 mwaka huu vijiji vyote vya Bahi vitakuwa vimeshafungiwa umeme vyote, na watumie vijana wa hapa hapa kuwaajiri na kuwapa mshahara waharakishe kazi. Chipanga wewe. Mwenyekiti wa kijiji asilete kibarua mkandarasi kutoka nje ya hapa, lisimamie hilo. Vibarua ni sisi hapa, Wagogo ni wangu wamesoma. Kwani kubeba nguzo, kunyanyua waya, kubeba kale ka mita na kubeba yale matransformer kunahitaji madigrii, madiploma na madictionary. Wafanye kazi vijana hawa, walipe ujira kwa wakati. Hilo ndio swala la msingi. Wakandarasi wataanza kazi na kuwasha umeme hapa. Tumeambiwa kuna zahanati, kuna kituo cha afya, lakini kuna shule. Nimekagua, ndio maana nilikuwa nimeona kuna kanisa. Nimezitazama nguzo zina muda mrefu. Nimeshaelekeza walete nguzo za kutosha. Wananchi wote vitongoji vyote visambaziwe umeme. Vyote vitongoji vyote vinayo. Chipanga wewe. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji simamia, hakikisha vitongoji vyote wanafika. Iwe kitongoji cha Kagera wakimalize chote kama kitongoji cha Kagera. Iwe kitongoji cha Kawawa wakimalize chote. Kitongoji cha Samora chote. Kitongoji cha Mtakuja chote. Nataka niwaambie kitongoji cha Azimio chote, vitongoji vyote. Nataka niwahamasishe wananchi. Kuna chombo hiki kinaitwa UMETA. Wanakuja wakandarasi. Na nimesema Jumamosi wanaanza kuwashia umeme. Sio kwamba wote mtaisha Jumamosi, lakini wataanza kuwashia umeme hapa. Kwa sababu najua kila mmoja ana namna ya kupata fedha. Kuna wengine gharama ya wiring ni tabu. Sasa Mheshimiwa Rais katoa vyombo hivi vinaitwa UMETA. Lengo lake ni kupunguza gharama za kufanya wiring. Ukiweka chombo hiki kwenye nyumba yako yenye chumba kimoja hadi vinne kwenye nyumba moja, ukiweka chombo hiki hulazimiki kugharamika mambo ya wiring.
Ni bure, tunawaletea bure. Pigeni makofi kuja kwa Mheshimiwa Mbunge. Magufuli oye! Ndugu zangu, hivi vyombo ni umeme ule ule. Hii sio sola. Ni umeme kabisa ule ule. Hapa sina nyaya zake kurahisisha ubebaji. Ningekuwa nimebeba na manyaya yake. Kwa hiyo ukikiweka chombo hiki utachaji simu, utaunganisha TV, pasi ya umeme, jiko la kupikia pamoja na mafriji, matumizi yote bila gharama ya wiring. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais wamewapunguzia gharama. Ina maana wewe wamekuongolea mbunge gharama ya 300,000 kufanya wire. Nataka kabisa mnavyowaandikisha viwekeni hadharani, mvipange, wananchi wajichukulie bure. Magufuli oye! Lakini vikiisha 250 ambavyo ni kuwahamasisha, vitaanza kuuzwa kwa watakaochelewa kwa gharama ya serikali. Tunataka mkimbilie hivi ya bure. Vitauzwa kwa 36,000 tu basi, lakini vinadumu 36,000, lakini vinadumu kwa miaka 40 mpaka miaka 50 bila kuharibika. Sasa narudia, mzee aliyeshika kitama hapa anasema mimi na miaka 70 sizaachia wajukuu na uitembele hapa.